أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر، إلى آخر الآية. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza swala ya Ijumaa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Na sisi ambao tuko hai na hatujui siku yetu ni lini, tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika ambazo kwamba tuko nazo na katika Ijumaa ya leo, tutakumbushana masala khasa ambayo yafungamana na vipi mtu aweza akamwangalia mtu mwingine akamdhuru kupitia kwa macho yake, na vipi mtu aweza akajiangalia mwenyewe na akajidhuru. Na kila ambalo kwamba tutalizungumza, tutajaribu kadri tunavyoweza tulifanyie istishhadi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au maneno ya salafu na salih, au maneno ya maimamu waliotangulia, ili tukiondoka tujue ya kwamba mwanadamu kama ambavyo ana uwezo wa kumuangalia mtu mwingine na akamdhuru kupitia kwa macho yake, mwanadamu huyu huyu ana uwezo wa kujiangalia yeye au kuangalia chake na akakidhuru kwa macho yake. Neno hasad ni neno maarufu kwa Kiswahili, la maanisha ni mtu ambaye kwamba yuwataka mwenzake neema aliyonayo imuondokee, neema ile imrudie yeye. Hii ndiyo maana ya neno alhasad. Ni mtu ambaye kwamba amemuona mwenzake ana neema, akataka na akatamani neema ile imuondokee mwenzake aipate yeye. Kwa jina lingine katika vitabu wanasema mtu ambaye kwamba ana jicho la hasad huitwa al-ainu, ni mtu ambaye macho yake yaweza yakamdhuru mtu. Katika lugha ya Kiarabu utasema rajulun ainun au rajulun mi'yanun au rajulun ayunun. Zote hizi zamaanisha mtu ambaye macho yake yana haya ambayo kwamba twayazungumza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alithibitisha kuwa macho yana madhara kama itakavyokuja katika hadithi mbalimbali. Neno al-ain katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana mbalimbali. Neno al-ain huja kwa maana ya dhahabu. Neno al-ain huja kwa maana ya jasusi, mtu mwenye kuchunguza mambo. Neno al-ain huja kwa maana ya chemchemu ya maji. Neno al-ain huja kwa alatul ibsar, ambalo ni hili tunalotumia kuonea. Neno al-ain huja kwa maana ya ndugu, baba kwa mama. Neno al-ain huja kwa maana kadhaa wa kadhaa katika lugha ya Kiarabu. Lakini na neno al-ain huja ikamaanisha jicho ambalo kwamba si zuri, jicho ambalo kwamba likimwangalia mtu, jicho ambalo kwamba likiangalia kitu, mtu yule aidha atadhurika au kitu kile kitadhurika, hata kama ni chake yeye mwenyewe. Qur'ani imezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wana maradhi ya kuhusudu. Kwa mfano, imezungumza katika suratu An-Nisa, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Imezungumza katika suratul Baqara, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada. Imezungumzia vile vile katika suratul Falaqi, Mwenyezi Mungu aliposema wa min sharri hasidin idha hasad. Imezungumzia katika suratul Fathi, fasayaquluna bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila. Kwa hivyo Qur'ani neno hasadi limetumika kuonyesha ya kuwa wako watu wenye maradhi haya, lakini na Qur'an imetumia neno jicho kuonyesha ya kwamba kuna macho yana madhara. Imetumia wapi? Imetumia katika suratul Qalam, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa makafiri wa Makka, wakati ukiwasomea Qur'an na wakati unapotembea katika barabara za Makka, hukuangalia na macho makali, hukuangalia na macho ya uhasidi, kiasi cha kwamba lau si Mwenyezi Mungu kukunusuru ungeliteleza ukaanguka, na hakuna kinachokuangusha ila ni macho yao ndio ambayo kwamba yamekuangalia mpaka ukaanguka. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitaja jicho kwa hadithi mbalimbali. Miongoni mwazo ni hadithi ya Jabir. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, innal aina latudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra. Mtume asema hili jicho hili jicho lako ambalo kwamba unalo laweza likamuingiza mwenzako kaburini, waweza ukamwangalia mwenzako na ile sumu ya jicho lako ikamfikia mtu yule, bwana yule akaanguka akafa. Hakutanguliwa na maradhi, Hakutanguliwa na ugonjwa, lakini jicho lako ndilo ambalo kwamba limemwangalia likammaliza. Kisha Mtume akasema watudkhilu aljamala alqidra, jicho lako laweza likamuingiza ngamia katika chungu. Waweza ukamwangalia ngamia, waweza ukamwangalia ng'ombe, namna alivyowanda, namna anavyopendeza, namna alivyorembeka ng'ombe kama yule, kwa sababu ya macho yako kuwa yana afa, yana madhara haya tunayoyazungumza, ng'ombe yule au ngamia akaanguka yuafa, mwenyewe akakimbilia kumchinja, wakampika na nyama nyingine wakaitoa sadaka. Ng'ombe ambaye kwamba au ngamia ambaye kwamba hakuwa mgonjwa, ngamia ambaye kwamba hakutanguliwa na matatizo yoyote, lakini kilichomuingiza katika chungu ni macho ya watu. Hadithi ya Abu Dharr katika masala ya hadithi aliposema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal ayna latawallau birrajuli biidhni llahi hatta yas'ada haliqan fayataradda minhu. Asema hili jicho la hasadi laweza likafungamana na mtu, yani waweza ukamwangalia mtu kwa jicho la hasadi, mtu yule akawa yuwapanda kimaisha, ukamuona yuwapanda kielimu, ukamuona yuwapanda, kumbe kuna mtu yamwangalia kwa jicho la hasad akapanda. Mtume asema hatta yas'ada haliqan, mpaka akapanda kwenye jabali. Yani kama ni maisha, ni mtu ambaye kwamba ametajirika, amefunguka mpaka amefika kileleni. Ikiwa ni masala ya kielimu, amepanda kielimu mpaka watu wamwangalia yuko juu. Bwana Mtume asema fayataradda minhu, ghafla yule bwana, kwa sababu kuna jicho baya, kuna jicho limemwangalia kule aliko, akaporomoka mpaka akaanguka chini kwa sababu ya jicho la hasad. Hadithi ya tatu ambayo vile vile imepokewa na Jabir, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema aktharu ma yudkhilu ummati alqabra ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil'ain. Mtume asema jambo wengi katika umma wangu tunaowazika, wengi katika sisi tunaowazika baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ashahukumu, asema wengi twawazika kwa sababu ya macho ya hasad. Yani kuna watu leo Bwana Mtume asema tumekwenda tukawazika, tumewasahau kwenye makaburi. Lau watu wale tuangalia wameuliwa na nini, wewe utasema walikuwa na homa, wewe utasema walikuwa na kadhaa, kumbe alipatikaniwa na jicho baya, alipatikaniwa na jicho la kihasidi, jicho ambalo kwamba ndilo lililosababisha yeye kuingia kaburini, kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume asema al-ainu haqqun walau kana shay'un sabiqa al-qadari la sabaqathu al-ain. Mtume asema hili jicho ni kweli lina madhara, hili jicho la mwanadamu lina madhara. Mtume asema walau kana shay'un sabiqa al-qadari la sabaqathu al-ain, lau kuna kitu kingeliitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, basi jicho lingeliitangulia kadari. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hali na ndivyo ambapo kwamba mwanadamu kila akiketi lazima amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na macho ya hasad. Ni kina nani ambao huathirika zaidi na macho? Ni kina nani ambao ukimwangalia kwa jicho baya ni rahisi kuathirika, ni rahisi kupatikana, ni rahisi kudhurika? Wanazuoni wasema ni watoto wadogo. Waweza ukaniangalia mimi kwa jicho la hasadi nikadhurika, na waweza ukaniangalia nisidhurike. Pengine mimi mwenyewe nina nyuradi zangu, pengine mimi mwenyewe najilinda kivyangu, lakini watoto wadogo hawa tunaowaona ndiyo ambao kwamba wanazuoni wasema ni wepesi zaidi kuathirika na jicho la hasad. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwa Asma bintu Umais. Asma bintu Umais alikuwa wakati ule alikuwa ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib yeye na Mtume ni ndugu, ni watoto wa maammi. Sisi Kiswahili twasema ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo.
Na Jaafar kipindi hicho ameuliwa katika vita vya Mu'ta. Mtume Muhammad siku moja ameingia nyumbani kwa Asma bint Umais, mama watoto, akiwaangalia watoto wa Jaafar ibn Abi Talib wamekonda konda, wamenyauka nyauka, watoto sura zao hazina nuru. Mtume Muhammad akamuuliza Asma bint Umais, mali ara bani akhi dharia, mbona mimi nawaangalia hawa watoto wa ndugu yangu na waona wankonda konda, na waona sura zao hazikunawiri. Tusibuhumul haja, wana matatizo? Mtume amuuliza, labda ni chakula kina shida, labda kuna dhiki yoyote hapa nyumbani. Asma bint Umais akamwambia Mtume, hawana matatizo, walakinna alaina tusri'u ilayhim, tatizo ni kwamba hawa watoto wakiangaliwa na jicho la hasadi ni rahisi kuwapata, na hawa na shuku ya Rasulullah, wameangaliwa vibaya na mtu jicho likawadhuru. Mtume akamwambia Asma bint Umais, wafanyie ruqya, wasomee Qur'ani ili Mwenyezi Mungu aliondoshe lile jicho la hasadi ambalo kwamba limewapata watoto hawa, watoto wadogo. Na ndio leo ndugu zangu, ukisoma katika tarikhi utaona wanazuoni wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuona mtoto mdogo sura yake ni nzuri yavutia, Mtume ili kuondosha lile jicho, ili Mtume amtoe katika macho ya watu wasimuangalie sana, Mtume alikuwa akimnyoa kipara. Kwa nini amnyoe kipara? Kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salam ataka apunguze sehemu ya uzuri wa yule mtoto, ili mtu akimwangalia asiwe ni mwepesi wa kumdhuru mtoto kama yule. Ukisoma katika tarikhi wanasema Urwa ibn Zubair siku moja alimchukua mtoto wake mdogo na amemvalisha vizuri, amemtengeza vizuri, mtoto ameremeta. Akamshika mtoto wake mkono, akatembea naye, akaingia kwa Abdul Malik, akaingia naye kwa Al-Walid ibn Abdul Malik, ambaye Al-Walid ibn Abdul Malik alikuwa ni katika khulafa Bani Umayya. Na kipindi hicho Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan ndiye khalifa. Akaingia na mtoto wake. Baada ya kuingia Al-Walid ambaye ndiye khalifa, akimwangalia yule mtoto namna anavyomeremeta, namna nguo zilivyomkaa vizuri, akawa yuwasema, mwangalie mtoto huyu, sura gani hii nzuri, mbona ni mzuri namna hii, mbona nguo zimemkaa namna hii, mbona ni kadhaa, mbona nywele zake ni nzuri namna hii. Urwa ibn Zubair amemshika mtoto wake, amerudi naye nyumbani. Siku hiyo hiyo ameingia nyumbani, mtoto amekwenda katika zizi la ngamia, ngamia mmoja amempiga teke, mtoto amekufa. Siku hiyo kwa hiyo akamzika mtoto wake. Wanazuoni wasema ni kwa sababu yule Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan alipomwangalia mtoto wa Urwa ibn Zubair alimuangalia na macho ya kumdhuru, na ndiyo mtoto yule akadhurika. Na mifano kam wa kam inayothibitisha ya kuwa watoto wadogo ndiyo wepesi zaidi kuathirika, na ndiyo hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema, kana Rasulullahi ya'muruna an nastarqiya min al-ain. Katika riwaya nyingine, kana Rasulullahi ya'muruni an astarqiya min al-ain. Mama Aisha sema Mtume alikuwa akiniamrisha mimi mara kwa mara nijifanyie zunguo mimi mwenyewe nijifanyie ruqya kwa sababu ya kujikinga na macho ya uhasidi. An astarqiya minal aini. Ndugu zangu Waislamu, kibaya zaidi, sisi tuamini imani isiyokuwa na shaka kuwa majini wako. Majini na malaika wakusanyika katika baadhi ya mambo, watafautiana katika baadhi ya mambo. Katika mambo wanayokusanyika nao ni kuwa sisi binadamu hatuwaoni malaika wala hatuwaoni majini, wao watuona sisi. Wametofautiana kadhalika katika sehemu nyingine, Kuwa malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, majini humuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Mwenyezi Mungu asema hawa majini, huyu Ibilisi na jeshi lake, huyu Ibilisi na watoto wake, wawaona nyinyi min haithu la tarawnahum, nyinyi ndio ambao hamuwaoni, lakini wao wawaona nyinyi. Hapa tulipo sisi majini watuona, lakini sisi hatuwaoni wao. Kama ambavyo mwanadamu aweza kukuangalia kwa jicho la hasad na likakudhuru, basi zimekuja riwaya mbalimbali kwamba na hata jini aweza akakuangalia kwa jicho la hasad na akakudhuru. Waweza ukamwona mtu amedhurika, sisi tukadhania pengine amehusudiwa na sisi binadamu. Kalama mtu yule hakudhuriwa na sisi binadamu, ni majini ndio waliomwangalia kwa jicho la hasadi, jicho lile likamdhuru bwana kama yule. Na ndio zimekuja riwaya, hadithi imekuja ya Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuteremshiwa qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najilinda kwako na macho ya binadamu, najilinda kwako na macho ya majini. Zilipoteremka qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, Mtume akaacha kuomba kwa namna hiyo, akawa mara kwa mara yuwasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam idha dakhala ahadukumul khalaa an yaqula bismillah. Sitara, sitara kati yenu nyinyi mkiingia chooni na kati ya majini kuangalia sehemu zenu za siri. Mtume asema ni mtu akiingia chooni aseme bismillah. Nini Mtume amaanisha? Ndugu zangu, ukisoma katika vitabu vinavyozungumzia masala ya alamul jinni, majini huathirika na binadamu wakati mwingine, kama vile ambavyo wewe waweza ukamwangalia mwanamke ukaathirika naye, kama ambavyo mwanamke aweza akamwangalia mwanamume akaathirika naye, kama ambavyo waweza ukamwangalia mwenzako ukasema mashallah, mwenzangu bodi yake ni nzuri au sura yake ni nzuri, ukaathirika naye. Basi na majini nao, wanaume majini waweza kumwangalia mwanamke wa kibinadamu wakaathirika naye, wanawake wa kijini waweza kumwangalia mwanamume wa kibinadamu wakaathirika naye, na mifano kama hiyo. Sasa Mtume Muhammad asema stara kati yako wewe ukiingia chooni, jini asiangalie nafsi yako, pengine akaathirika nayo. Mtume asema ni wakati waingia useme bismillah. Ukisha kusema bismillah, hata ukivua nguo zote, waoga, wajisaidia, jini hakuoni, kwa sababu ile bismillah Mtume asema imeweka stara kati yako wewe na yule jini. Kwa hivyo usije ukadhania kwamba umeingia wajisaidia hukupiga bismillahi kwamba uko peke yako. Wakati mwingine kuna majini kule ndani, na aweza akaiangalia nafsi yako akavutikiwa nayo, aweza akauangalia mwili wako namna ulivyojengeka akaathirika nao, akakuangalia kwa jicho la hasadi ukadhurika. Kumbe hukudhuriwa na binadamu wenzako, umedhuriwa na viumbe ambao wewe huwaoni. Saad ibn Ubada, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa, na haya mambo zamani yalikuwa sana, kwa siku hizi hakuna. Zamani watu walikuwa wakisikia sana sauti za majini. Majini wazungumza, hawawaoni, lakini wasikia sauti zao. Saad ibn Ubada alipokufa, kulisikika sauti ya jini yasema hivi, nahnu qatalna Saad ibn Ubada, Nahnu qatalna sayyida al-Khazraji Sa'd ibn Ubada wa ramainahu bisahmin falam yusib falam yukhti fuada. Sisi majini ndio tuliomuua huyo Saad ibn Ubada, tulimuachilia chembe hakikumkosa. Ukisoma katika Shurahul Hadith, walipokuja katika maelezo haya wasema ai aswabathu uyunul jinni, majini walimuangalia kwa jicho la hasadi, Saad ibn Ubada akaondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, kibaya zaidi, twamalizia hutuba yetu, kibaya zaidi, wacha mbali kwamba waweza ukamwangalia mwenzako ukamhusudu, wacha kwamba jini aweza kukuangalia wewe akakuhusudu, wachilia mbali kwamba wanaodhurika na macho ya hasadi zaidi ni watoto wadogo. Kikubwa zaidi ni kwamba mwanadamu aweza akajiangalia mwenyewe na akajihusudu. Waweza ukauangalia mwili wako ukaona mashallah, mimi mwili wangu, mimi niko namna fulani, kumbe katika kujiangalia wajihusudu mwenyewe. Waweza ukamwangalia mke wako amepambika mzuri, kila idara mke amekamilika, kumbe katika kumwangalia mke wako wamhusudu mwenyewe. Waweza ukamwangalia mtoto wako uliyemzaa namna alivyo, maumbile yake mashallah, sura yake yavutia, kumbe katika kumwangalia mtoto wako wamhusudu mwenyewe mtoto kama yule. Kisha baadaye wajalia na watu wengine, kumbe matatizo yako ndani ya nyumba. Lina ushahidi hili? Naam, lina ushahidi. Uko wapi ushahidi wake? Soma Suratul Kahfi, wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn. Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi, Suratul Kahfi na visa vinne vyote vikubwa. Kisa cha pili, Mwenyezi Mungu alitueleza kisa cha ndugu wawili. Alimamu Sha'rawi katika tafsiri yake amewataja, asema mkubwa mmoja aitwa Yahudha, mmoja aitwa Barakus. Hawa ni ndugu ambao walimrithi baba yao. Kila mtu alirithi dirhamu 8,000 kulingana na maelezo ya Alimamu Sha'rawi. Mmoja katika wao Yahudha alikuwa ni mtu ana imani, akawa yuatoa sadaka. Barakus yeye ni mtu hana iman, akenda akanunua mabustani, mashamba mawili, huku ni shamba na huku ni shamba, katikati kuna mto wa maji. Yani yeye hana shida ya kungojea mvua, akitaka mashamba yake yapate maji, mto wa maji umepita katikati. Wafajjarna khilalahuma nahara. Siku moja ndugu yake amekuja akawa yamtembelea, akaingia kwenye shamba lake, shamba namna lilivyonawiri. Yule mwenye shamba akawa yuamwambia mwenzake, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi nikiliangalia hili shamba, hili shamba haliwezi kuangamia, haliwezi kuharibika. Kisha akawa mwambia, wama adhunnu saata qaima, mimi hata kiyama sijui kama kuna kiyama, kama kitasimama. Mwenzake akawa mwambia, ulipoingia hapa shambani, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la haula illa. Maana ulipoingia hapa shambani, ulipoliona shamba lako limenawiri, usingelisema hayo maneno, ungelisema la haula wala quwwata illa billah, ungelisema hayo maneno. Lakini kwa sababu umesema shamba lako ni zuri, basi Mwenyezi Mungu aweza kukuletea adhabu. Yule bwana amekwenda kulala mwenye shamba, Mwenyezi Mungu akaleta moto, yakaungua mashamba yote mawili. Asubuhi akaamka, Qur'ani yasema fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Nani ambaye kwamba amelihusudu shamba? Atasema ndugu yake. Ni mwenyewe ameyahusudu mashamba yake mpaka akateketea. Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, huyu ni bwana ametawali hali ya kuwa ni kijana, ni barobaro, tayari amechukua uongozi kutoka kwa babake Abdul Malik. Siku moja ameketi kwenye kioo ajiangalia, asema Mtume Muhammad alikuwa ni mtume, Abu Bakri alikuwa ni khalifa, Umar akawa yuwataja majina na kusema hawa wote Abubakar alitawali, alikuwa khalifa, ni mtu mzima. Umar alitawali, alikuwa khalifa, ni mtu mzima. Kila mmoja akaeleza, kisha akasema, na mimi Suleiman ibn Abdul Malik al-Maliku Shabu, mimi ni mfalme, ni khalifa, tena kijana mdogo kabisa. Wenye kueleza historia wasema baada ya kumaliza haya maneno hakumaliza mwezi mzima, hakumaliza mwezi, akaugua akafa. Nani ambaye kwamba amemhusudu? Amejihusudu mwenyewe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha ukae ukijua kwamba waweza ukajihusudu mwenyewe. Na ndiyo leo tukiwaangalia wake zetu, tukiwaangalia dada zetu, wakati mwingine hujihusudu. Wewe ukamwona mke hajipambi katika nyumba yake na mumewe, hajipambi katika maisha yake, lakini siku ikiwa kuna harusi atajipamba, atajitengeza, atavaa mpaka utashangaa, utaona ni kama ameteremshwa kutoka mbinguni. Aenda kuwaonyesha wanawake wenzake maumbile ambayo pengine kuna mwanamke hana maumbile yale, pengine kuna mwanamke yuwayatamani maumbile yale, aenda kuwaonyesha wale maumbile, kisha akihusudiwa, akirudi huku atakuwa ni mkali, na ilhali yeye ndiye sababu ya kuhusudiwa. Hatujasema mwanamke asijipambe, lakini kadri ikiwa itawezekana mtu kuficha baadhi ya mapambo yake ni uzuri zaidi, kwa sababu ya kujiepusha na macho ya hasad. Ndugu zangu, nimalizie na hili ambalo kwamba nataka kulizungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda katika baadhi ya vita na masahaba. Katika masahaba kulikuwa na mabwana wawili, mmoja aitwa Amir ibn Rabia, mmoja aitwa Sahli ibn Hunayf. Sahli ibn Hunayf ni sahaba yuwajulikana, alikuwa ni sahaba mzuri sana, sura yake na bodi yake ya mwili ilikuwa ni nzuri, alikuwa ana mwili mzuri, mwili wake umejengeka, halafu rangi yake ilikuwa ni rangi ya vutia. Wakati waregea kutoka kwenye vita, wakafika mahali Mtume akaliambia jeshi, pumzikeni. Sahli ibn Hunayf akawa yuwasikia joto, akatafuta maji, akafungafunga mahali kidogo, akaingia kuoga. Lakini mwajua mahali pa kufungafunga vitu, mtu akipita aweza akakuona, upepo ukipita, ukipiga pengine nguo itafunguka. Sahli akavua nguo zake akaingia pale yuwaoga. Akapita Amir ibn Rabia. Amir ibn Rabia akapita, kwa bahati jicho lake likamuona Sahli ibn Hunayf, na akaona ule uzuri alionao. Akapita pale kando, akaona maswahaba wazungumza, akawaambia wale maswahaba, ma raaituka lyaumi, sijaona kama leo, wala jilda mukhabbaatin, wala sijaona ngozi nzuri iliyofichwa kwenye nguo kama ngozi niliyoiona leo. Sahl ibn Hunayf kule akaanguka. Sahl ibn Hunayf kule kule aliko akaanguka, yuwafa. Yule bwana ashakwenda zake. Maswahaba wakenda wakamfinika finika, wakambeba, wakamtoa. Namna wanavyojaribu kumtibu yashindikana. Akaitwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alipofika, alipomwangalia Sahli, akajua tayari kuna jicho limemwangalia. Akawauliza maswahaba, ni nani ambaye alimuona huyu bwana wakati yoga? Akamwambia Mtume ni Amir ibn Rabia. Mtume akamuita Amir, akamwambia Amir, ilikuwaje? Amir akamuuliza Mtume, napita nikaona kadha kadha, nikasema hivi. Mtume akamuuliza Amir, alama yaktulu ahadukum akhahu, kwa nini mmoja wenu amuua ndugu yake? Ala barakta, ulipomuona mwenzako mwili wake ni mzuri ungelisema masha Allah tabarakallah. Kwa nini hukusema hivyo? Umezungumza hayo uliyoyazungumza. Mtume akamwambia haya, leteni maji haraka. Yule bwana maji akaletwa kwa chombo. Mtume akamwamrisha akaosha uso, akaosha uso, lakini maji hayamwagiki chini, yaingia kwenye chombo. Akaosha uso, akaosha mikono, akaosha hivi visukusuku, akaosha miguu, lakini hakuiosha miguu yote, ameosha huku nchani sehemu za miguu. Kisha ile nguo aliyoivaa, kile kikoi chake, Mtume akamwambia akipandishe kwa ndani, ile sehemu ya ndani ambayo yagusa ngozi, Pia nayo ikaoshwa, maji yale ikawa yaanguka kwenye kile chombo. Kisha Mtume akamwambia maswahaba, muosheni huyu bwana sahali na haya maji. Yule bwana alipooshwa akainuka ni mzima, hana maradhi sampuli yoyote. Alainu haqqun, ndugu zangu, jicho ni kweli. Ukijiangalia ukiona mambo yako ni mazuri, sema masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, sema tabarakallah. Ukimwangalia mwenzako yakimbia na gari nzuri, sema masha Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Ukimuona mke wako amejipamba, amependeza, huoni mwingine zaidi yake, sema masha Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Ukimuona mtoto wako huyo ainukia vizuri, sema masha Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Hili neno ukilisema, Mtume asema huwa umevunja makali ya hasadi kwenye macho yako. Kwa hivyo hata kama macho yako ni makali, lakini nafsi yako ukiona kitu kizuri tu ukasema masha Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah, Mtume asema tayari ushavunja makali ya macho yako na jicho lile halitomdhuru mtu kama yule. Mwenyezi Mungu atukinge na macho ya hasad. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.